Ukiangalia Minembwe kufika frontière ka wenyewe wanasema Rwanda ni kilomita karibuni 350 kama unaenda kwa njia ya ndege, ukipita chini ni nyingi sana, donc ni mbali sana na commune ni kitu kidogo tu, kidogo sana yenye kwa wanasema à vol d'oiseau ni 10 km carrés.
Kivutimes. Kivutimes.
Umeteuliwa kuwa kiongozi wa komine ya Minembwe, na kwa sasa unaweza tuambia hali ya usalama na hali ya kihutu kwa sasa katika mtaa wako ambao unaongoza ni vipi?
Kwa sasa hali ya usalama inaendelea kuwa préoccupante, c'est-à-dire abiaisha tunapiganisha kuona kama tunaweza pata amani. Vikundi vinavyomiliki silaha vinaendelea kunyanyasa na kuiba na kuua, lakini tuko en contact na viongozi wakuu wa serikali ambao wanajaribu kutusaidia kupitia taifa, jeshi la taifa, lakini hivyo vikundi vingali vinafanya kazi hiyo. Kwa ngambo ya kiutu tunakuwa na wakimbizi wengi sana, wengi ambao wanakuwa Minembwe na hawana msaada yoyote, kwa sababu moja kubwa sana, Minembwe haina barabara. Wakati unakama chukua barabara ya kutoka Fizi ukienda Minembwe, hiyo barabara wakati wa mvua haiwezi pita. Donc hiyo ni shida kubwa sana kwa wakimbizi wote ambao wanapatikana Minembwe. Na ndiyo sababu tumefika hapa tumepata aliko ya waziri wanasema kwa Kifaransa ministre wa Solidarité Affaires Humanitaires, mambo ya kiutu, alituitisha kwa sababu tulikuwa tumemsukumia ripoti ya gisi watu wanapondekana kule.
Tunaweza jua kama waziri wa nchi ambayo inahusika na masuala ya kihutu amewaidia nini kwa hiyo swala ya kihutu huko Minembwe?
Waziri ambaye waziri wa taifa, ministre national ambaye anahusika na mambo ya kiutu ametupokea jana kufuatana na ripoti ambayo tulikuwa tumempa. Amepana msaada yenye imepatikana kwa leo na promettre kuendelea kupiganisha ingine yenye inaweza patikana. Ni en terme ya machakula, kuko chakula ambayo unajua kwa ukosefu wa barabara itaenda na ndege, na ndege inabeba gharama nyingi sana, na hiyo ni shida kubwa hiyo. Tutaangalia namna wakati barabara inaweza tengenezewa, ndio wakati msaada ya kutosha inaweza fika, lakini hii ya urgence itaenda na ndege, na ndege imeanza kwenda leo. Kuna tani za karibuni tani 20 ambazo zinatayarishwa kwenda kule juu na rotation za mandege hiyo. Tutaenda tukiangalia progressivement gisi bitakuwa.
Kwa sasa zile ambazo zimeenda Minembwe ni ngapi?
Leo kumeenda toni 2 ya chakula, ndio.
Naam, na tunaweza jua watu ngapi kwa sasa ambao wameguswa na hiyo hali ya usalama mdogo huko Minembwe, mafamilia ngapi?
Ukichunguza wanakuwa sehemu nyingi. Kuna wakaaji ambao wanakuwa Minembwe Centre, kuna wengine ambao wanakuwa Mikenge, wengine wanakuwa Kipupu, wengine wanakuwa Kamombo sekteri ya Tanganyika, wengine wanakuwa mbali Bijombo. Hao wote ni na wengine Lulenge, sehemu za Lulenge, huko kote hakuna barabara, ni watu ambao wanapondekana na ninakuya vigumu kuwafikishia msaada. Kwa Minembwe Centre kunakuwa na familia ile wana ménage 4,000 ndio wanakuwa Minembwe, na hao kabisa ni njaa kubwa sana. Kuanzia mwezi récolte hii mwaka watu wa wakulima juu ya ukosefu wa usalama wamekimbia mashamba yao na manyumba ikalungula, na cha kidogo chakula yenyewe walikuwa nayo ikalungula yote. Donc hawakulima kwa sasa, ni vigumu sana, ni vigumu sana kwa watu wote ambao wanaweza kuwa na roho mzuri, ni kukumbuka kule ku Haut Plateau wasaidie watu, kabila zote zinapondekana.
Wakati wa wizara yake hapa jimboni Kivu ya Kaskazini, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi aliweza kutangaza kama amesimamisha hiyo installation ama kushimikwa kwenu kama hiyo commune rurale ya Minembwe. Nyinyi kama kiongozi na wakaji mmepokea vipi hiyo swala?
Sisi tunajua kwamba kuko watu ambao wanaitwa kwa Kifransa extremiste. Kwetu kwa Sud Kivu ni wengi sana wa extremiste, watu ambao wanaleta matengano. Wamelalamika maneno mengi kafika kwa masikio ya rais wetu wa Kongo. Naye kama baba wa taifa, sisi tunategemea ile yenye amesema kwamba atatia commission ya uchunguzi iende kuangalia kwamba malalamiko ya wale ambao wanaita wa extremiste kama ni kweli, kwa sababu kuna wenyewe wanasema commune ya Minembwe inafika Kamanyola, wengine wanasema inafika Katobo, to vitu sawa vya mchezo. Commune ya Minembwe iko mu territoire ya Fizi, haiko Mwenga, haiko Uvira, haiko nafasi ingine, na iko na mipaka yake.
Na iko combien de kilomètres?
Kilomètre ya, ukiangalia Minembwe kufika frontière ka wenyewe wanasema Rwanda ni kilomètre karibuni 350 kama unaenda kwa njia ya ndege, ukipita chini ni nyingi sana, donc ni mbali sana na commune ni kitu kidogo tu, kidogo sana yenye kwa wanasema à vol d'oiseau ni 10 km carré. Njo hiyo commune njo bupana burefu ni ndogo sana, lakini wale ambao wanasema yale maneno ni kusudi waembrouiller, wachanganyikishe opinion publique, watu wachanganyikiwe, wasijue kweli. Lakini ile commission ambayo president amesema ni ya mzuri. Tunapenda na sie rais wetu wa Kongo ajue ukweli. Najua kwamba katika wale ambao wamesema yale yote haya zitawapata na wakongomani wote watapata nuru juu ya dossier ya Minembwe, hawatadanganyika tena.
Na kwa sasa je, commune ya Minembwe inaendelea kutumika ama mmeshimama mmeacha kazi?
No, tangu mbele avant hii installation ilitokea le 28 tarehe 28 mwezi wa kenda, sisi tulikuwa tukitumika, tulikuwa tukisukuma ripoti kwa jimbo. Tunaendelea kutumika kwa sababu wenyewe wametushimika, kuko ministre wa intérieur, kuko gouverneur ndio walikuwa hapo. Bo, hao hawakusema tusimame, tunaendelea kutumika na mbele ya pale tulikuwa tunatumika. Donc ile ni watu ambaye ni ilikuwa mawazo yao, walikuwa walifurahia sana kusema waone kama wanaweza biharibisha, lakini wanasemaka ukweli inatembea polepole, bongo ina kamata ascenseur inaenda mbio, lakini wakongomani wote mwisho tu watajua kweli ya hii mambo.
Kuna mambo ambayo inasemeka katika mitandao na katika vyombo vya habari ya kusema kama huenda hiyo commune imeundwa ili huenda Wanyamulenge wakwe na nchi yao wajiunge na Rwanda. Mnajibu nini kwa hiyo jambo?
Hiyo ni kitu ya ujinga tu. Basi utajibu nini? Mtu muinchi kisha watu wafanye nchi, banafanyaka nchi namna gani? Ile d'abord c'est inconcevable, hatuwezi kuelewa ile kitu. Unaweza lamuka kwako unasema hapa inakuwa nchi, nchi ya modèle gani, ya kutoka wapi, ya kwenda wapi? Hiyo ni jo ile nilikwambia, wametafuta kuchanganyikisha opinion ya wakongomani wote, lakini je sais, mi najua kwamba wakongomani watachunguza. Kuna wenyewe watachunguza, wazee wa busara wataelewa, na nimekuelezea kwamba wale ambao wameleta matengano hayo, maneno hayo, haya zitawapata ndani ya nchi hii.
Bwana Burgomestre, Kivu Time inakushukuru.
Asante sana.
Kivu Times. Kivu